Kumeonekana kwamba maambukizi ya virusi vya korona yamepungua huku kwa mara ya kwanza hakuna mtu aliyefariki kwa korona katika muda wa chini ya saa 24. Hebu tupate taarifa hiyo ya Martin Munene.
Kwa mara ya kwanza tangu kisa cha kwanza cha kifo kutokana na korona kuripotiwa hapa nchini zaidi ya miezi 5 iliyopita, Wizara ya Afya haijatangaza kifo katika takwimu za leo. Hata hivyo, watu 241 wameripotiwa kuambukizwa COVID-19.
Today we report 241 people have tested positive.
Na huku idadi ya visa vya korona ikiendelea kupungua, waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i na mwenzake wa afya Mutahi Kagwe hii leo wamekutana na maafisa wa utawala wa eneo la kati katika kaunti ya Nyeri kwa mikakati ya kukabiliana na COVID-19 mashinani.
This disease begins to manifest itself away from the main focus areas such as Nairobi and Mombasa and other towns. We see a growth in rural areas, in the counties that are more rural oriented. And we know that when that happens, the frontline soldiers will include the sub-chiefs and chiefs and those in administration.
Waziri Matiang'i akisema kuwa maafisa hawa wana umuhimu sana kufikisha ujumbe wa serikali na haswa wakati huu jamii nyingi zimekuwa na mizozo kutokana na COVID-19, akiwataka kushirikiana na viongozi katika jamii kuleta watu pamoja.
The war against corona is very, very far from done. And even if actually we were to flatten the curve tomorrow, we have a hell lot of work that we need to do, especially putting our communities together, re-engineering social relationships, and working better to ensure that we keep our populations not just safe, but we avoid some of the experiences that we have had.
Mawaziri hawa walikuwa Nyeri katika hafla za kufungua vituo vya polisi katika eneo bunge la Kieni. Mikakati ya serikali sasa inaonekana kuelekea katika njia za kufanya jamii kutangamana, haswa baada ya janga hili la korona. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.